Na mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia kwenye dawati letu la habari sasa hivi ni kuwa kasisi mwenye utata Ezekiel Odero hatimaye ameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 za Kenya mnamo Alhamisi Mei 4. Mahakama iliweza kuamua kwamba anaweza pia kulipa bondi mbadala ya shilingi milioni 3. Mchungaji au Pastor Ezekiel Odero pia amezuiwa kutoa maoni hadharani kuhusu mauaji ya Shakahola huku uchunguzi ukiendelea. Mahakama pia iliamuru aripoti kwa kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI mara moja kwa wiki. Nikinukuu, wahusika watakuwa na uhuru wa kutuma maombi ya kufungwa kwa faili hii uchunguzi utakapokamilika. Jaji katika mahakama ya sheria ya Shanzu aliamuru mchungaji Ezekiel Odero alishtakiwa kwa kuwa mshirika wa Mackenzie anayedaiwa kuwa mpangaji mkuu wa mauaji ya mamia ya watu Shakahola. Polisi pia walifichua muamala wa kifedha wa shilingi milioni 3 kati ya wawili hao, huku Ezekiel alisema kuwa alinunua kituo cha televisheni kutoka kwa Mackenzie. TV hiyo iliuzwa kwa shilingi 500,000. Ikiwa Paul Mackenzie ni mhalifu, anapaswa kutendewa kama mtu binafsi. Hata familia yake haipaswi kuwa sehemu ya uhalifu wake. Paul Mackenzie sio kanisa. Amesema yeye si mchungaji lakini ni Bwana Paul. Mchungaji Dorcas aliweza kusisitiza na kusema siku ya Alhamisi katika hafla ya kuadhimisha wajane huko Kibra, Nairobi. Nikiendelea kunukuu, kesi ya Kilifi ilionyesha kwamba kama jamii nyingine yoyote, hata kanisa lina watu wasiofaa, lakini hatuwezi kulaani kanisa zima kwa sababu ya shughuli za wachungaji wawili au watatu. Mumewe ama mkewe DP Gachagua aliongeza katika kukutana na viongozi wa sekta mbalimbali. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi baada ya kuachiliwa kwa mchungaji au Pastor Ezekiel Odero kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.